Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka niwapitishe hapa kwa Kajala Masanja. Kuna kitu ambacho nimejaribu kukiona hapa kwa Kajala Masanja na kukifuatilia kwa kina, na nimekuja kugundua na kuweka uthibitisho wangu kwamba inawezekana basi hiki kitu kikawa kweli bwana kimetokea. Yaani Kajala Masanja pamoja na Harmonize huenda ikawa ni kweli wameachana. Tunafahamu hawa watu Kajala pamoja na Harmonize walipokuwa kwenye mahusiano, kuna picha nyingi sana ambazo waliziposti kwa pamoja, na Kajala Masanja kiukweli aliposti picha nyingi sana ambazo kuna zingine bado mimi nazikumbuka mpaka leo hii. Yaani kuna zingine ambazo mimi bado nazikumbuka mpaka leo hii, lakini zile picha sizioni tena. Kuna picha moja hivi hapa kwenye hizi picha za pete, kwenye hizi posti za pete hizi, kuna picha ambayo Kajala amenyosha kile kidole alichovishwa pete, amenyosha na picha ikiwa imepigwa na nini, alafu wako na Harmonize wakiwa wanafurahi. Ile picha sasa hivi siioni, kicha kwanza. So hapa utaona ni posti moja tu ambayo Kajala kaibakiza akiwa anavishwa pete na Harmonize. Ni hapa hivi hii video hii, na tena nini, sio kuvishwa pete, ni walikuwa tu just wanagongana gongana pale mikono nini, baada ya kuwa wamevalishana pete na nini. Unaona bwana, akaja tukaandika kwamba my homie for life, alafu akaweka pale makufuli love na love na nini na akamtagi pale Harmonize. Sasa ukitafuta picha za kwamba eti Kajala anavishwa pete na Harmonize, hizo picha hazipo wala hizo video hazipo mpaka leo hii. Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza hizo picha kazifuta zote. Hapo unaweza kuona picha ambazo kabakiza ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo na hiyo akiwa na Martin Kadinda. Unaona bwana, lakini pia kuna hiyo tu picha yake moja. Unaona bwana, kuna hiyo picha yake moja, kuna hiyo tena nyingine akiwa yeye kama yeye. Sasa hapa unajiuliza zile picha ziko wapi? Sio kwamba eti labda yani hapa ndo zile picha zimeisha hizo. Yani ile picha ile event yao ya kuvalishana pete ndo hizi tu picha hizi, post hizi 1 2 3 4. 1 2 3 4. Sasa unajiuliza zile picha zimeenda wapi? Maana yake unagundua amezifuta. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, kuna hii hapa tena nyingine ambayo bado mpaka sasa hivi ipo akiwa na Harmonize na nini, ambapo hapa ameandika tu kwamba being toxic and cute, grow up and learn to love somebody, akamtag pale Harmonize. Unaona bwana, hapa alikuwa ni Songea. Kwa hapa kuna hii post yake ya kwanza akiwa na Harmonize, hii hapa ya kwanza. Ya pili ni hii akiwa hapa Songea. Ya tatu ambayo amebakiza ni hii hapa hivi, akaandika kwamba once you find your person there is nobody else you want. Unaona bwana, there is nobody else you want. Ameloa. Unaona hizo ni picha mbalimbali alizoweza kuzibakiza. Lakini pia kuna hii hapa pia akaja akasema kwamba I hope everyone's having a great evening, me and my homie, tuko poa sana. Hizo pia ni picha nne ambazo akaweza kuzibakiza. Unaona bwana, na ya mwisho kabisa ni hii hapa, alikuwa ni Uganda. Thank you Uganda. Thank you Uganda. Kenya get ready. Unaona bwana. Basi, kwa unaweza sasa kujiuliza, ina maana unataka kuniambia zile posti zote za Kajala Masanja ambazo alikuwa anaziposti akiwa na Harmonize leo hii zimebakia ni 1, 2, 3, 4, 5. Posti 5 tu? Sio kweli. Kwa maana yake kuna posti nyingi sana ambazo kaweza kuzifuta. Kuna posti nyingi kaweza kuzifuta. Kuna ule ujumbe pia ambao Kajala Masanja aliweza kuposti akiwa na Harmonize na kusema mimi nachokupendea kwamba mimi nachompendea mwanaume ni kwa sababu dunia yote iko kinyume na sisi. Haipo tena. Ule ujumbe haupo tena. So Kajala ameanza kukilia picha zote. Kajala ameanza kukilia picha zake zote alizopiga na Harmonize.
Lakini pia hakuna picha ya Harmonize humu akiwa peke yake. Wakati pale zilikuwepo tu nyingi, Kajala Masanja alikuwa akiziposti. Sasa hivi hazipo, hakuna picha ya Harmonize akiwa peke yake. Hata zile ambazo alipiga akiwa na Kajala Masanja, ndio hivyo Kajala ameanza kuziondoa. Ya mwisho ndo hii hapa hivi na 4 days, Kajala Masanja akiwa zake gym gym. Akiwa zake gym gym. Yeah, unaweza ukaona hapo akiwa zake gym. Akiwa zake gym huko. Fanya zoezi kweli kweli, mdada wa watu hana shida. Watu wanasema sasa mbona Kajala anafanya sana zoezi lakini yani akondi. Akasema yeye anachokitafuta sio kukonda, ila anachokitafuta yeye ni mwili kuwa na stamina, kuepuka pia magonjwa mbalimbali. Unaona bwana, sio kwamba eti anafanya mazoezi ili kutengeneza sijui kabodebodega. Yeye anatengeneza ili tu awe na stamina, mwili wake uwe active. Kama ni seli mwilini ziwe safi, zinafanya kazi vizuri, magonjwa haya nyemelezi nyemelezi aepukane nayo basi. Unaona bwana, lakini ndio hivyo. Kwenye penzi lao kuna moto na waka. Hapa unaweza kuona Kajala CV yuko, yani gym ni peke yake peke yake tu, hakuna tena cha akiwa na Harmonize na nini, yani yuko peke yake. Yuko peke yake. Alafu tu akaandika kwamba sometimes you win, sometimes you learn. Unaona bwana, sometimes you win, sometimes you learn. Hapa akiwa gym peke yake peke yake sana. Siku hizi Harmonize hayupo tena, maskini du. Ili penzi limekufa vibaya sana. Ili penzi limekufa vibaya sana, lakini ndio hivyo. Watu walisema inawezekana lisidumu kwa sababu ya kile kitu ambacho alikifanya Harmonize. Watu wanasema hakuna mama duniani anaweza akavumilia hicho kitu. Katoto ndio hivyo, kamisha mpiga pini mshua. Kamisha mwaniforo mshua. Sasa hivi kenyewe kako na maisha yake. Naona bwana. So nasema du, mtoto bwana pia huyu amelelewa vibaya. Hakutakiwa kuwa anaingilia mapenzi ya mama na baba.